Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu asifiwe. Majina yangu ni Edmund Muiruri, na siku ya leo tunashukuru Mungu kwa nafasi hii. Tunataka tutafakari kidogo somo ambalo ni tafakari la kuhusu maskini. Nataka tujadili kuhusu vile tunaweza shughulikia maskini, kwa sababu umaskini umeenea duniani kote, na kuna wale maskini ambao wamekuwa maskini si kwa sababu ya kupenda kwao, labda ni katika hali ya kuzaliwa, wamezaliwa kwenye familia zimefinyika. Kuna wengine wamekuwa maskini, wamekuwa ni watu wa bidii, lakini wamekuta mahali ambapo wamefika vita na mambo kama hayo, misukosuko imewafanya kuwa maskini. Sisi kama watu wa Mungu ambao tumejaliwa na amani, neno lake limetuagiza namna gani? Kwa hivyo kabla ya kuendelea, tunataka kumkaribisha Mungu katika njia ya maombi ili atuongoze, nanyi nawakaribisha tena katika jina la Yesu. Baba wetu mwema, mwenye huruma na upendo mwingi, tunakushukuru sana. Nafasi hii umetupea bure, si kwamba ni wema kuliko wengine. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze katika hili somo, na anayesikiza Baba umpe roho ya upendo, ili naye aweze kuona kwamba hitaji hili ni la kila mmoja katika dunia, hata bila kuangalia dini na imani na nini, kwa sababu umaskini haubagui. Baba wetu, tunakuomba utuongoze, na ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu tumeomba hata na kuamini, amen. Karibuni tena, kama nilivyosema, tunataka tujifunze neno ambalo ni jinsi ya kushughulikia, yaani tufanye nini na umaskini uliokita mizizi katika dunia. Kwa hivyo nataka tukumbuke kitu kimoja. Katika kitabu cha Malaki 2 fungu la 10, maandiko yanasema sisi zote ni wa baba mmoja. Sisi zote ikiwemo walioamini, wasioamini, ikiwemo kabila zote. Chanzo chetu ni Mungu ambaye ni muumba wetu. Kwa hivyo nawe angalia vizuri uone ya kwamba hawa ni watoto wa baba mmoja. Wengine wamefanikiwa, wengine ni wagonjwa, wengine ni maskini, wengine wana mahitaji tofauti. Baba akiwa mmoja anaweza chukia wengine, wapende wengine? Haiwezekani, kwa sababu wote ni watoto wake. Na sisi tukiwa watoto wa Mungu, kuna jambo ambalo Mungu anasema. Kuna kitu ambacho hakitaisha duniani, kwa sababu Mungu katika hilo huwa anapenda tuweze kutabua upendo wa kweli ambao hauna mipaka. Nataka tuanze kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15 fungu la 11 ambalo linasema ya kwamba maskini hawataisha duniani. Kwa hivyo anatuagiza ya kwamba tuweze kuwasaidia bila kuchoka, kwa sababu hii ni kazi ametupea ambayo haitakuja kuisha mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Hivyo hili ni jukumu la kila mmoja wetu ya kwamba tunao wa kushughulikia. Lingine la kukumbuka ni kwamba kadri tunavyo kumbuka maskini, nasi tukumbuke ya kwamba hatuna kinga ya maisha. Mungu mwenyewe ndiye anajua kesho yetu. Leo ninaweza kuwa nina uwezo, nina gari, nina pesa na mambo mengi ambayo yanaweza kuwa yanahitanishwa na mimi. Kesho ninaweza jikuta nikiwa mkimbizi, mtu ambaye hana kwao. Mambo hayo yanafanyika kwa sababu sisi tuko katika dunia hii, dunia isiyo kwetu, hakuna mtu ana uhakika wa kesho. Hivyo basi ni lazima tuweze kufikiria namna ya kushughulikia wale ambao wamejipata katika hiyo hali, maana ukiona mwenzako ameanguka kwenye shimo, haufai na wewe kumchekelea, maana kesho unaweza jikuta katika hilo shimo. Kwa hivyo nataka tu kidogo tujifunze ama tujiulize namna ya kushughulikia maskini. Ya kwanza, Kuna sababu ambazo Mungu mwenyewe amepeana. Mungu mwenyewe amepeana kama sababu tatu ambazo tutaziangalia kwa nini tushughulikie maskini. Mungu amesema nini na hasara ya kutoshughulikia maskini ni hasara gani? Katika kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali 19 fungu la 17, maandiko yasema hivi: anayeshughulikia maskini anamkopesha Mungu. Hilo ni jambo la kwanza kufikiria. Ati anayeshughulikia maskini, anayesaidia maskini ni mkopo, ni deni anayepeana kwa Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kujua ya kwamba, na maandiko yanasema hapo kwamba anayepea Mungu hiyo deni ni lazima atakuja kulipa. Mungu si mwanadamu aweze kudanganya. Kwa kuwa ukimkopesha lazima atakuja kuilipa, na tutaona vile atakuja kuilipa. Kwa sababu gani? Mungu anajua ya kwamba katika dunia hii tuliyo nayo watu huwa wanafanya biashara hata za kukopesha pesa, kukopesha mengine, wengine wanakopesha marafiki zao, na kuna uhakika gani ya kwamba chochote ulichokikopesha hawezi nyang'anywa? Watu wengi wamenyang'anywa katika mikopo waliopeana, lakini kuna mmoja tu ambaye hawezi kukunyang'anya kile ambacho umeweza kukopesha. Na hiyo ni kusema ya kwamba unapotoa senti yako unakumbuka maskini aliyelala njaa, aliyekosa chakula, mtu huyo kile ambacho utakipeana labda unaweza kisahau, lakini kuna yule ambaye anakiandika mahali, ambaye ni Mungu muumba wetu, baba yetu wote, baba ya wewe ambaye uko nacho na baba ya yule maskini. Anasema unayempea maskini unakopesha Mungu. Hilo ni jambo la kufikiria sana. Mithali 19 fungu la 17. Nataka tuingie kitabu tena cha Mithali 14, Mithali 14 mstari wa 20. Kuna sababu nyingine ambayo inatufanya tufikirie kuhusu maskini. Naomba tusikize, inasema hivi: maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Hilo ni jambo tena la kuwaza. Maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Kumbe maskini hana rafiki, na si mwanadamu kama sisi. Na hilo ni jambo ambalo tunaliona katika maisha haya. Asiye na kitu, wengine wanatafuta kujificha wasikutane naye. Maskini anachukiwa hata na jirani yake, aliye karibu naye anamchukia. Na sasa Mungu asipomshughulikia ni nani atamshughulikia? Wewe ambaye uko hapo unayesema unajuana na Mungu, usiposhughulikia mwenye amechukiwa hata na jirani yake, je, kwa kweli unatambua ya kwamba nyinyi na yeye ni wa baba mmoja? Hapo ni jambo ambalo nataka tufikirie. Lingine nataka tuliangalie katika kitabu cha Mithali 18 fungu la 23. Mithali 18 fungu la 23. Maandiko yasema hivi, Mithali 18 fungu la 23 inasema, maskini hutumia maombi, bali tajiri hujibu kwa ukali. Kumbe maskini tena hana chake. Maskini hujibu kwa nini? Kwa kuomba. Hutumia maombi, bali tajiri hujibu kwa ukali. Ni kusema maskini ni kama unapokuwa maskini, unapolemewa kimaisha, unakuwa kana kwamba hauna haki ya mambo hata na yale muhimu. Unakuta ya kwamba kuna haki ambazo mwanadamu ambaye anafaa kuwa nazo, lakini inapofika kwa maskini unakuta ya kwamba kula na kunywa ni shida, hata akiwa mgonjwa kupata chakula ni shida. Na ndio unakuta ya kwamba watu wa Mungu wakiwa na pesa mikononi, inafaa kuwa kwa matumishi ambayo yatapatikana hata na yatakuwa ni mibaraka kwao. Kitu ya kwanza, pesa zao zinafaa kuwa ni chakula kwa maskini. Ya pili, zinafaa kuwa nguo kwa walio ambao wasio na nguo. Na ya tatu, inafaa kuwa ni haki kwa walionyimwa haki. Mtu wa Mungu si kwa kuongea tu, tunafaa kuonyesha ya kwamba kuna Mungu mwenye upendo ambaye habagui. Maskini hana haki, lakini matajiri wana haki zao. Kwa hivyo maskini asiposhughulikiwa na watu wanaomjua Mungu mwenye habagui, ni nani atawashughulikia? Hivyo basi tunapoendelea kuona mambo hayo, inabidi tukumbuke jambo moja kabla ya kuona namna ya kushughulikia maskini. Unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 fungu la 18, maandiko yasema ya kwamba tulisome Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 8:18. Tunasoma inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye mara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kuna kitu ambacho maandiko inatukumbusha hapa. Kile kidogo ulicho nacho, kingi ulicho nacho, chochote ambacho uko nacho. Maandiko yanasema Bwana Mungu wako ndiye anayekupea nguvu za kupata hicho kitu. Si kusema ya kwamba wale ambao ni maskini ni vile hawafanyi kazi. Ndio tunajua kuna aina ya watu ambao wamekuwa maskini kwa sababu ya tabia zao mbaya, labda ni ulevi, labda ni urafi, matumishi mabaya, kutokuwa na kiasi, mpaka wamekuwa maskini. Lakini hata hivyo bado ni watoto wa Mungu. Hao wanafaa kushughulikiwa kivyao, kwa sababu kuna namna ya kushughulikia maskini. Kuna wale tu wana umaskini wa kimawazo, kuwaelekeza, kuwaonyesha nafasi ambazo zipo ili waweze kuzitumia vizuri, waweze kurudia maisha yao ya kawaida. Lakini kumbuka kile ambacho unachokifanya. Zaburi 127 fungu la 3 inasema ya kwamba ni jambo ambalo halina maana kuamka asubuhi na mapema na kufanya kazi zako na kulala usiku huku ukitafuta, kwa sababu Mungu huwapa wapendwa wake usingizi. Kumbe si kwa kufanya bidii, si kwa kuamka mapema, sio kwa kulala usiku, sio kwa kupanga mipango vizuri ati unapata kile ambacho uko nacho. Hapana. Maandiko yanasema Mungu ndiye anayetoa nafasi hiyo, anakupea nguvu za kutajirika. Ndio unaweza kuta ya kwamba unaweza kuwa pamoja na mtu fulani, mnafanya biashara moja tu, wewe unafanikiwa na yeye anaendelea kuwa na shida. Kumbe ni Mungu anakufungulia ule mlango. Basi anatuambia kama unajua hivyo kwamba si kwa nguvu zako, unafaa naye kuangalia watu wengine kwa jicho la huruma, maana wao hujui wamepitia yapi ili wafike pale. Hivyo basi Mungu atusaidie katika kuona jambo hilo. Lingine la kufikiria ni kwamba unaposoma kitabu cha Timotheo wa kwanza inaongea vizuri sana kuhusu ya kwamba tuna mambo tunafaa kufikiria, ya kwamba walio na pesa na walio na matajiri wajue ya kwamba inabidi wana jukumu la kushughulikia wale ambao hawana. Basi tunapojua hayo, kuna jambo lingine naomba tupige hatua kidogo. Mungu amesema ni baba yetu wa sisi zote, na kwa sababu ni baba yetu wa sisi zote, tunafaa kufanya nini? Hata akiwa baba wetu wa sisi zote, maandiko yanasema Zaburi 68 ya kwamba yeye anapenda kujitambulisha na maskini, anasema ni baba wa yatima. Naomba tusome jambo hilo katika kitabu cha Zaburi 68 inayosema ya kwamba Mungu anapenda kujitambulisha na wale maskini.
Hata kama sisi zote ni kazi ya mikono yake, Mungu anapenda. Katika fungu la 5 anasema hivi, Zaburi 68 fungu la 5 inasema, baba ya yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Jina lingine anapenda kuitwa, si kama mwanadamu hapendi kuitanishwa na wale ambao wamelemewa kimaisha. Mungu anataka kuitwa baba ya yatima na mwamuzi wa wajane. Kwa hivyo Mungu ni baba ya wale ambao wameonewa. Na ndio posa katika kitabu cha Yeremia 49 fungu la 11 ameamurisha hao wanawapenda sana. Katika kitabu cha Yeremia 49 fungu la 11, maandiko yasema ya kwamba katika jambo hilo, Yeremia 49:11 imesema hivi, waache watoto wasio na baba, mimi nitawahifadhi hai, na wajane wako na wanitumainie mimi. Tena kuna kitu ambacho Mungu ametuambia pale, tuwaache wale watoto wasio na baba na wajane wakuje kwake, wamtegemee. Mungu si kama mwanadamu. Wakati ambapo mwanadamu anapata rafiki yake na jirani yake amekosewa, huwa hapendi kuitanishwa na yeye. Lakini Mungu anasema mara moja mtu mwanamke anapofiwa na mume wake, na akuje kwangu, ajitambulishe na mimi, anitegemee. Watoto wakiachwa na wazazi waje kwangu, wanitegemee mimi mwenyewe. Huyu ni Mungu. Kwa hivyo tunapoangalia mawazo ya Mungu na vile anavyotupenda sisi zote na vile anavyoshughulikia maskini na anavyowapenda, na sisi kama vile tulivyopendwa na Mungu, na hatuwezi penda kusema tunapenda Mungu tusipopenda wanadamu walio wengine. Kuna mambo ya kujitahadhari. Mambo ambayo tunafaa kuiangalia vizuri ni gani? Unaposoma kitabu cha Hagai 1 fungu la 5 mpaka fungu la 8, maandiko yanasema haya ni maneno ambayo Israeli walikuwa wameambiwa na Mungu. Ni lazima nasi tuangalie kwa nini shida zimeendelea kuwa mingi katika dunia. Ni kwa nini watu wanafanya kazi, wanakula hawashibi, wanafanya kazi mishahara haitoshi, wanafanya kazi, unakuta mtu ameweka kazi tano, ameajiriwa na serikali, ameweka duka, ameweka sijui wapi, ameweka mambo mengi, lakini pesa hazitoshi. Siri iko hapa. Kuna kazi ambayo Mungu alitupea, lakini tumeachana nayo. Ni kama mtu ambaye baba ako na watoto watatu na watoto wawili wamekuwa wakila, wamesahau na mwingine. Furaha ya Mungu haipo kwa wanadamu tena, maana wamesahau wa maskini. Kitabu hiki kinasema hivi, Hagai 1 fungu la 5 mpaka la 8 inasema, kwanza imeanza na kusema hivi, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Fungu la 6. Tuangalie njia zetu kwa makini, kutafakari. Kila mtu ajiite na mahali na akae chini aulize, kwa nini maisha yangu hayaendi kama vile ningependa. Na sisi zote kila mtu analalamika. Fungu la 6 inasema, mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji, mnajivika nguo lakini hamuoni joto. Na yeye apataye mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka. Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu. Bwana atuhurumie. Kuna vile tumefanya kazi zetu zimekuwa za bure. Watu ambao wamejaribu katika mashamba wamepanda vizuri, wanajikuta ya kwamba mashamba hayo hayatoi kama vile wangependa. Kuna wale wamefanya biashara, wamewekeza katika mipango mbalimbali, wamekuta hayo mambo yote yameharibika. Kuna jambo Mungu ametuambia tutafakari. Tutafakari njia zetu, tuziangalie ni nini imepotea. Katika wanadamu upendo umepoa.
Si ajabu unakuta ya kwamba mtu anakula chakula mpaka anachacha, yaani anazasha chakula. Kuna wale ambao wanalala njaa zake anatupa huko nje, amepea mbwa na zingine, lakini kuna jirani yake ambaye amelala njaa. Wakati wa kufikiria hiyo huu, kwa sababu Mungu ambaye alikuwa ananyesha mvua, watu wanavuna mpaka wanakosa mahali pa kuweka, maghala yameisha. Watu ambao walikuwa wanaishi miaka mingi, watu ambao walikuwa wanaishi bila magonjwa, mambo yalikuwa mazuri. Ni kwa sababu gani tumefika kiwango hiki? Ni kwa sababu hata na mambo haya ya maskini, mtu anayepata kile ambacho anakipata anaona kana kwamba niye mwenyewe amejipea. Unasahau na jirani yako, unasahau na ndugu yako. Imefika kiwango ya kwamba hata mtu wa umbo lako haumfikirii hata kidogo. Mtu anapopata nafuu, anapopata mazuri ya dunia, cha kwanza anachokifanya ni kuhama, awaondokee ndugu zake maskini, wasimuombe, wasimsumbue. Anaenda kwa, kimefika kiwango cha kwamba hata na matajiri wamekuwa na maestate yao ili kwenda kukaa huko, wanaita gated communities, mahali ambapo wanakaa wenyewe, mtu ambaye hawezi kuomba jirani wake, na jirani hawezi kufikiria ati kuomba yule mwingine, kwa sababu hao ni watu wanaojiweza, wanajizingira vizuri ili kiasi kwamba wasiweze kusumbuliwa. Jambo hili lipo, lakini Mungu ametuambia tutafakari. Kwa sababu gani? Sisi zote ni wa baba mmoja. Naomba niongee maneno kama matatu ambayo yanafaa kufikiriwa. Sasa tukiona vile tumeona ya kwamba Mungu ni Mungu anayependa tushughulikie maskini. Na tumeona ya kwamba hatuwezi sema tumependa Mungu hata tukienda makanisani, na huku tumeacha jirani zetu wakiwa wamelala njaa, wengine ni wagonjwa, wengine hawajiwezi. Sisi watoto wetu wanaenda shule, wengine wako huko nje, wako uchi, hawana nguo, na huku tunaenda tunasema ya kwamba tunaenda mbinguni. Huku tunasema ya kwamba tunaenda kumtumikia Mungu. Kwanza tushughulikie maskini walio wa kwetu. Kila mtu atazame jirani yake, ajiulize ni nini ninachodaiwa na huyu. Maana tunaambiwa tusidaiwe na wengine chochote katika kitabu cha Warumi, ila tu upendo. Lazima tujue ya kwamba tuna deni. Kama umepata pesa, umepata uwezo, jua ya kwamba una deni ya watu ambao hawana. Kwa kweli, maana wewe sio kwamba uko na hekima kuliko wengine, si kwamba uko na kibali kuliko wengine. Ni Mungu tu amekupea ile nguvu, kama tulivyofanya, tumesoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba 8 fungu la 18 ya kwamba sisi zote anayepata chochote ambacho ako nacho ni Mungu anampea hizo nguvu. Kwa hivyo kuna mambo nataka tutafakari na tujiepushe nayo. Jambo la kwanza, ndugu zangu, naomba tusome kitabu cha Walawi 19 fungu la 13. Walawi 19:13, maandiko yasema hivi, ni mambo ya kutafakari. 19, tutashughulikia maskini namna gani na tutafanyaje? Kwa sababu tumeona wapo, lazima watakuwepo. Ya kwanza, usimdhulumu jirani yako wala kumnyang'anya mali yake. Ijara yake aliyeajiriwa isikae kwako usiku kucha hata asubuhi. Naomba nirudie, usimdhulumu jirani yako wala kumnyang'anya mali yake. Ijara yake aliyeajiriwa isikae kwa usiku kucha hata asubuhi. Kitu ya kwanza, usimdhulumu jirani yako, yaani ni kumtendea yasiyo ya haki. Kuna wale ambao wanajua wanachukua nafasi hiyo kwa sababu mtu ni maskini. Kama kibarua kinalipwa 300, yeye anamwambia nitakulipa 200, nawe utakuwa unakuja kwangu kila siku. Kwa sababu yule ni maskini, anakuwa maskini, anajua hivyo tu, anakubali. Hiyo ni kudhulumu. Ya pili, tumeambiwa kwamba jirani yako Akiingia kwenye kibarua, hakikisha uko na mshahara yake jioni. Asiende kulala njaa huku umelala na pesa zake. Hiyo itakuwa hatia mbele za Mungu. Kwa hivyo usimdhulumu. Pia unapompea kibarua, pia mulipe, usimwekee. Ya pili, wa Mithali 3:27 na 28. Mithali 3:27 na 28. Maandiko yasema, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. 28, usimwambie jirani yako, nenda urudi, halafu na kesho nitakupa, naye unacho kitu kile karibu nawe. Hapo ni jambo ambalo la kufikiria sana. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao. Tunaongea kuhusu maskini, wana haki. Kile ambacho Mungu amekupea katika hicho, usione tu wanao haki ya kukula ni wewe na familia yako. Ukiona maskini mtoto wa jirani amekuja kwako, usikule chakula umunyime. Hata naye ana haki ya kuishi kama vile watoto wako wako na haki ya kuishi. Usimunyime. Ya pili hapo tumeona ya kwamba usiwahi kumwambia kuja kesho, ile hali una uwezo wa kumsaidia leo. Wengine wanaambia kuja kesho kwa sababu walicho nacho kwa mfuko hawataki waone ni kitu gani. Yaani mtu analala njaa, lakini kesho unakuja kumkopesha. Ningemkopesha leo aende akafanye nini? Akajisaidie. Usimnyime. Na la mwisho tunasoma katika Timotheo wa kwanza 3:17. Timotheo wa kwanza 6:17, sio 3, inasema hivi: agizo la Mungu, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumainie Mungu ampaye vitu vyote kwa wingi ili wavitumie kwa furaha. Naomba nirudie. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yamkini, bali wamtumainie Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili wavitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tajiri kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Kwa hivyo matajiri wameagizwa wasijivune, lakini watumie utajiri wao kwa busara, kwa kusaidia wengine, huku na tena wasitegemee utajiri wao. Utajiri hakuna mahali unaweza tupeleka. Ukiwa nayo ni vizuri, lakini kumbuka ya kwamba ulizaliwa uchi, utaenda uchi. Hakuna kitu tutaweza kubeba. Na kitakachopatikana huko mbinguni ni kile ulichopea maskini. Kumbuka tukianza tuliona tunapopea maskini tunakopesha Mungu. Na kuna gara mbili tu katika dunia. Gara ya kwanza ni ili unayoweka mbinguni ambayo ni kupatia maskini, na gara ya hapa duniani ambayo inaisha. Mungu atusaidie tuweze kutafakari mambo haya, atuwezeshe katika jina la Yesu. Amen.